Pongezi kwanza kwa hili jambo ambalo umelifanya ambalo Watanzania walionekana kuhitaji kwa muda mrefu.
Nashukuru sana na ni ushirikiano wetu sote, hata nyinyi kwenu hongereni kwa sababu mmeweza kujitokeza, kwa sababu hili ni jambo la timu ya taifa. Jambo la timu ya taifa ni la kila mmoja.
Tulishuhudia timu ya taifa jana ikiwa kwenye performance nzuri sana licha ya kutopata matokeo ya moja kwa moja kwa maana ya kiwanjani. Pengine hili limekusukuma kwa ukubwa huo kwenda kufanya hiki ambacho tumekishuhudia siku ya leo.
Kwanza kwa namna yoyote ile ambayo ingekuwa ilikuwa ni lazima, kwa sababu mchezo wa Jumanne ni mchezo muhimu sana kwa Tanzania. Mchezo muhimu kwa sababu tunahitaji sana alama tatu katika mchezo huo ili tuendelee kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufuzu hiyo AFCON ya 2025. Hili linakuwa si jambo la mtu mmoja wala si jambo la TFF peke yake, ni jambo letu sote kwa maana kila mmoja anayo nafasi yake katika kutoa support kwa timu yetu ya taifa. Kwa hiyo unapozungumzia hamasa, hamasa manake kila mmoja kwa nafasi yake anayo nafasi ya kuweza kufanya hilo. Kwenu kama vyombo vya habari mmekuwa mkifanya hilo kwa kiasi kikubwa sana na nawashukuru na nawapongeza kwa hilo. Bado tunaendelea kuwa pamoja katika eneo hilo, lakini mashabiki pia wana eneo lao la kuweza kutoa hamasa kwa timu yetu ya taifa kwa kujaa uwanjani kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa support kwa ukaribu zaidi kwa vijana wetu. Sehemu ya utawala ina eneo lake la namna ambavyo inatakiwa kufanya, serikali imekuwa inafanya pia katika eneo lake. Kwa hiyo manake bado tunayo nafasi kwa kila Mtanzania katika eneo lake kuhakikisha kwamba tunauendea vizuri mchezo huo dhidi ya Kongo, kwa sababu ni mchezo muhimu, mchezo ambao tunahitaji alama tatu. Tumepoteza mchezo jana, lakini hatuja lose focus, kwa maana ya kwamba focus yetu ni kufuzu AFCON ya 2025. Licha ya kupoteza jana, nafasi ipo, ni kuendelea kufanya vizuri, kuendelea kupata ushindi, maanake ni kwamba itatupa nafasi hiyo ya kufuzu AFCON. Katika miaka ya karibuni tumekuwa na tabia ya kufuzu mara kwa mara kwenye AFCON. Tunakumbuka AFCON ya pale Misri, lakini tunakumbuka AFCON pale Ivory Coast ambazo zote tulikata tiketi, na sasa tunaiendea AFCON ya 2025. Kwa hivyo bado tunao muhimu mkubwa. Ni waombe wa Tanzania tujitokeze kwa wingi siku hiyo ya Jumanne ya Oktoba 15. Kiingilio ni rafiki sana, shilingi 2000 kwa shilingi 5000. Utaona kila mmoja anaweza kumudu. Mchezo utachezwa saa 10 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa hichi ambacho kimefanyika leo, tumeona mwitikio sio mkubwa sana, lakini pia sio mdogo, kwa sababu nadhani ndio mnaanza. Ni je, kutakuwa na mwendelezo wa hamasa kama hii mpaka itapofika Jumanne ama hii inatosha?
Of course hamasa haitoshi mpaka mchezo uchezwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huu ni mwendelezo. Ukiangalia hamasa ambayo tulianza nayo mwanzo, kwa sababu tulikuwa tuna mchezo wa ugenini, tulianza kidogo kidogo kwa sababu tulikuwa tuna focus zaidi mchezo wetu wa ugenini. Jana tumemaliza mchezo wetu wa ugenini, leo tumeona hamasa imeongezeka ukubwa kutokea pale ambako tulifanya hizo zilizopita. Kwa hiyo ni waahidi kwamba bado tunaendelea na hamasa kuhakikisha kwamba mashabiki wanajitokeza kwa wingi hiyo siku ya Jumanne. Na tiketi licha ya kutangaza viingilio, manake pia zinaanza kuuzwa moja kwa moja, na mkiingia kwenye platform zetu mbalimbali za TFF mtakuta vituo pia tayari tutakuwa tumeviweka huko wapi ambako tiketi zinaweza kupatikana. Lakini pia tuna namna ambayo tunaifanya ya kuona namna gani ambavyo tutazunguka katika maeneo mbalimbali na gari lenye tiketi. Kwa hiyo hayo yote yapo kwenye plan na tutaona nini ambavyo tunafanya. Bado niwasisitize waandishi, tunaendelea kuhitaji uwepo wenu, tunahitaji ukaribu wenu, tunahitaji uzalendo wenu, tunahitaji kujitolea kwenu kama ambavyo mmekuwa mkifanya siku zote katika mambo ambayo yanazihusu timu za taifa.
Clifford, kuna wadau ambao wanatamani kuwa sehemu ya kuwachangia maybe watazamaji ambao wanatamani kwenda kufika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanatakiwa wafanye vitu gani kama wanataka kuwanunulia watu tiketi? Utaratibu huo upo?
Ya, kwa sababu tumetangaza viingilio vya tiketi, hatumkatazi mtu kuamua kuwanunulia mashabiki tiketi, ni jambo la kheri, kwa sababu nia yetu sisi ni kuweza kujaza uwanja. Kwa hiyo kama kuna mdau yoyote anatamani kuweza kuchangia, basi awasiliane na TFF aweze kuona namna gani ambavyo anaweza kuwasilisha mchango wake.
Naam, afisa habari, kuna kitu ambacho tunataka tufahamu. Tumeona hamasa nyingi zikifanyika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia watu wengi ambao wamekuwa wakiujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa katika mechi za Taifa Stars ni wanatoka Dar es Salaam. Pengine kuna mikakati yoyote katika hamasa hizi, takriban siku 4 zimesalia, kuhakikisha watu ambao wanatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam wanakuja kwa wingi kwa ajili ya kuisupport Taifa Stars?
Sisi kwetu tunapozungumzia Taifa Stars hatuangalii Dar es Salaam peke yake, kwa sababu mchezo ndio unapochezwa.
Tunapoizungumzia Taifa Stars tunazungumzia timu ya taifa ambayo inabeba bendera ya Tanzania. Kwa hiyo Mtanzania yoyote hata kama anatoka Kongo anakuja kwa ajili ya mchezo huo, maanake ni jambo jema, kwa sababu ndiyo nia yetu na ndiyo ambacho tunatamani, na ndio maana utaona hata kwenye maeneo ambayo yanauzwa tiketi, vituo, utaona kwamba kuna vituo viko mpaka Mbeya, kuna vituo viko Shinyanga, kuna vituo viko Mwanza, kote huko ni nje ya Dar es Salaam. Maanake ni kwamba huwezi kumzuia mtu kuja kuitazama timu yake ya taifa. Kwa hiyo naendelea kuwakaribisha wale ambao wako nje ya Dar es Salaam, ni nafasi yao pia ya kuweza kuja. Ambao tupo Dar es Salaam pia ni nafasi yetu ya kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi katika mchezo huo dhidi ya Kongo.